Ya saa 5 asubuhi tulipokea majeruhi 26, kati yao wanaume 20 na wanawake 6. Mpaka sasa tumeshapokea miili mitatu na imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali.
Kulikuwa na fuso inakuja mbele. Unaona? Huyo dereva sijui ndo alitaka aikwepe. Alafu alikuwa mwendo mkali. Alafu breki baada ya kukaa kaa pale wakasema ilikuwa imefeli breki.
Serikali tunaiomba kwa hii kona, naomba watusaidie waitoe hii kona ambapo ajali zipungue, kwa sababu hii ajali sio ya kwanza wala sio ya pili, ni mara kwa mara inatokea hapa ajali.
Na katika ajali hiyo waliofariki ni hao wafuatao. Wa kwanza ni Doris Machibya, yeye umri wake ni miaka 16, ni mwanafunzi darasa la 6 katika shule ya msingi Nyamirangano. Wa pili anaitwa Masudi Juma, umri wake miaka 35, yeye ni mkulima mkazi wa Mwongolo Kahama. Wa tatu ni Halima Masolwa, umri wake miaka 50, mkulima mkazi wa Ushetu. Hawa ndio waliofariki na miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya Kahama kwa ajili ya postmortem na baadaye itakabidhiwa kwa ndugu. Na waliopata majeruhi ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Regina Pasco, umri miaka 35, yeye ni mkulima mkazi wa Kahama, amevunjika bega la kushoto. Wa pili anaitwa Isa Abdalla, umri wake ni miaka 32, kazi yake ni fundi kujenga, naye ni mkazi wa Kahama, ameumia kichwani. Wa tatu anaitwa Emmanuel Benedict, yeye ni Msukuma, bahati mbaya umri wake hatujapatikana, lakini wanadhani anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 au 45. Wa nne anaitwa Rose Emmanuel, umri wake ni miaka 20, mkulima, mkazi wa Ushetu. Huyu ameumia kichwani. Majeruhi wote wanne wamelazwa katika hospitali ya Kahama na wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.